Mama Pao. Konde Boy bwana amethibitisha kwamba amemisi nani? Mama Pao aka Mama Paula ambaye kwa sasa ni bibi. Umeelewa hapo? Yaani kwamba Kajala sasa hivi ni bibi, ameshapata mjukuu wake ambaye ni mtoto wa Paula na baba ni
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, hali gani mtazamaji wa PTV Tanzania? Nadhani uko poa kabisa. Sasa bwana, mambo hadharani bwana, au sio? Leo mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy huyo, mwanamuziki ambaye kwa sasa anazidi kukimbiza vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa moja ya jambo ambalo limeshtua mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Harmonize ni baada ya Harmonize mwenyewe Konde Boy huyo kuweka wazi kwamba amemiss kwelikweli mwanamama Kajala aka Mama Pau. Harmonize ameshindwa kuficha hisia zake. Mwamba ameamua kuwasanua watu wote wafahamu kwamba amemisi aliyekuwa mpenzi wake, yani Kajala, au sio? Unafahamu kabisa kwamba Kajala aliingia kwenye mahusiano na Harmonize kwa mara ya kwanza, wakaendelea mahusiano yao, mwisho wa siku wakabwagana. Nadhani kila mtu alikuwa anaona namna Harmonize na Kajala walivyokuwa kwenye penzi nono kabisa, penzi ambalo lilinoga kweli kweli. Nadhani kila mtu aliona penzi la awamu ya kwanza la mwanamuziki Harmonize na Kajala, yani penzi lilinoga kweli kweli, na baadaye walikuja kubwagana. Sasa baada ya Harmonize kuachana na Kajala kwa mara ya kwanza, Harmonize akaingia kwenye penzi jipya na mzungu ambaye anaitwa Brianna. Nadhani wengi mlimuona kabisa. Harmonize aliamua kumpiga chini mzungu Brianna na baadaye akaamua kumrudia Kajala kwa mara ya pili. Waliendelea vizuri, bata za hapa na pale zilikuwa nzuri. Walienda Zanzibar, wakaenda sehemu mbalimbali, lakini pia tuliwaona walikuwa wanafanyiana massage live kabisa bila chenga, Harmonize na Kajala. Lakini baadaye penzi likaingia mdudu, japo walipendana mpaka kuamua kuwekana mabango maeneo ya Kinondoni Manyanya, bango la Kajala na Harmonize lilivimba pale. Ndio kitu ambacho kilishangaza mashabiki na wadau mbalimbali kwamba da, kiukweli Harmonize amempenda Kajala mpaka ameweka bango Kinondoni Manyanya. Na lakini pia hawakuishia tu kuweka bango, waliamua kuvishana pete. Harmonize alimvisha pete Kajala, lakini pia Kajala alimwaga machozi, hakuamini kwamba amevishwa pete na mwanamuziki Harmonize, japo maneno ya, hakuamini kwamba amevishwa pete na mwanamuziki Harmonize, mzee wa Disconnect, au sio? Japo maneno yalikuwa ni mengi kwelikweli kwamba Harmonize amekosea kuingia kwenye mahusiano na Kajala kwa sababu Kajala ni mama. Kajala ana miaka takriban 42, yani anaelekea 43 ama 44 ndio age ya Kajala. Wakati huo Harmonize alitimiza miaka 30 juzi tu, yani Harmonize wamepishana na Kajala miaka takriban 12, au sio? Na baadaye waliachana. Baada ya kuachana na Kajala, kila mtu aliamua kufichua maovu ya mwenzake. Kajala aliongea hivi, Harmonize akaongea hivi, mpaka ikapelekea Harmonize akatunga wimbo uliitwa Dear Ex, wimbo ambao Harmonize alizungumza mambo yote yahusuyo Kajala, kwamba sijui nilikuwa najenga fence kwao, lakini ile fence sikumalizia baada ya kuzinguana kimapenzi. Sasa mambo ni mazito mtazamaji. Akaja Posh Queen kuziba pengo ambalo liliachwa na mrembo Kajala. Sasa Posh Queen hakudumu na Harmonize. Sasa juzi kati bwana, Harmonize na Posh Queen walibwagana. Sasa baada ya kubwagana kati ya Harmonize na Posh Queen, Maneno yakawa ni mengi. Tulimwona DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku. Mwijaku alizungumza kwamba mpira unarudi kwa kipa, akimaanisha kwamba Kajala anarudi kwa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kwenda kuchukua nafasi yake ambayo alikuwa nayo pale kwa Harmonize. Sasa leo Harmonize amethibitisha kwamba amemisi kweli kweli Mama Pao. Konde Boy bwana amethibitisha kwamba amemisi nani? Mama Pao aka Mama Paula ambaye kwa sasa ni bibi. Umeelewa hapo? Yaani kwamba Kajala sasa hivi ni bibi, ameshapata mjukuu wake ambaye ni mtoto wa Paula na baba ni mzee wa Biatam. Mzee wa Biatam ndiye baba mkwe wa nani? Wa Kajala. Lakini juzi Harmonize alimposti Paula na Marioo. Ni dhahiri kwamba Harmonize anarudi kwa mara ya pili kwa mrembo Kajala ambaye waliachana kwa mara ya pili, na sasa kwa mara ya tatu Kajala anakwenda mjengoni kwa Harmonize, na ndio maana Harmonize ameandika "I miss you." Mambo ni mazito kweli kweli, mtazamaji. Sasa nikapita hapa nimeona kuna comment moja ya shabiki anasema kwamba kiukweli kama Kajala akirudi kwa mara ya tatu kwa Harmonize, basi Kajala atakuwa akili zake hazipo sawa, kwa sababu alizungumza mambo mengi ya Harmonize, lakini pia Harmonize alizungumza mambo mengi kuhusu Kajala baada ya kuachana. Na kama una kumbukumbu ni kwamba Kajala baada ya kuachika ama kuachwa na Harmonize, Kajala alizungumza akasema kwamba Harmonize akipenda huwa anampa password mpenzi wake, yani zile password za benki, kwamba muda wote anytime unaweza ukaenda benki ukadraw kiasi chochote ambacho unatamani kukitumia kwa wakati huo, au sio? Lakini nimeona pia kuna comment hii hapa ya jamaa moja anaitwa Marcus, anasema kwamba kiukweli nilikuwa na subiri kuona Harmonize anatujuza mashabiki zake kwamba amemiss kweli kweli Kajala aka Mama Power ambaye kwa sasa anakwenda kurudia matapishi. Du, mambo ni mazito kweli kweli, matapishi tena haya. Harmonize bwana anasema kwamba kiukweli ameona ni vyema aweke wazi arudi kwa mpenzi wake wa zamani ambaye ni Kajala. Huenda kuna vitu ambavyo vitakaa sawa, kwa sababu wakati yupo kwenye mahusiano na warembo wengine mambo hayakuchachuka. Yani Harmonize wakati yupo na Posh Queen, Harmonize hakuchachuka na wala hajawahi mzawadia ndinga Posh Queen wala zawadi yoyote ambayo iliwahi kushtua. Umeelewa hapo? Sawa. Lakini pia nimeona kuna comment hapa kuna comment hii hapa ya mwanadada anaitwa Sandra. Mwanadada anaitwa Sandra anasema kwamba kiukweli natamani kuona Harmonize unafanya mchakato wa kumzawadia nyumba Kajala na wala sio Kajala 1 and 2, yani ndinga hatutaki. Tunataka sasa hivi Harmonize ufanye jambo kubwa, umzawadie mjengo Kajala, angalau tuone kwamba kiukweli Harmonize umerudi kwa kishindo kwa mwanamama Kajala ambaye huyo anaonekana kwenye picha hapo, au sio? Lakini pia mtazamaji, unaweza kudondosha comment hapo chini, kitu gani ambacho natamani kuzungumza baada ya Harmonize kuweka wazi kwamba amemiss kweli kweli mrembo Kajala, au sio? Na hii ni PTVTanzania.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTVTanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.